Vipi watu wangu wa nguvu, watazamaji wa Faragha TV. Leo story time kidogo tu nikupeleke moja kwa moja. Mwaka ni wa 2009. Kijiji ni cha Salama, sehemu ni za Mpeketoni, kaunti ni ya Lamu, sehemu ni za Pwani nchini Kenya. Leo ni siku ya Alhamisi, Alhamisi tulivu, watu wamepiga shughuli. Ni wakati wa kiangazi, ulikuwa ni mwezi wa 8, kulikuwa kujanyesha kwa muda. Sasa ni zile shamra shamra za kuvuna, watu washavuna mahindi nini, kwa hivyo kumekauka sana ile sehemu. Hiyo ni kitambo, hiyo miaka ya zamani pale kulikuwa kuna wanyama wanyama wanapita katika kile kijiji cha Salama. Sasa kuna huyu mzee wanyama kwa sababu wanapita pita, kulikuwa kuna ndovu wanapita. Sasa jamaa ndovu wakasikika, watu wanapiga piga ngoma nini nini, wanajaribu kufukuza ndovu. Mzee mmoja pale ametulia, jina lake tu alibana tu kwa sababu ya sababu za kiusalama. Mzee akasikia watu wanapiga mitungi ati wanafukuza ndovu. Jamaa akasema, "Ai, mnafukuza ndovu hivyo? Hawa kwetu kule Shimba Hills," yeye alikuwa ametoka sehemu za Shimba Hills ndio akuje Mpeketoni Lamu. "Sisi hawa huwa tunawakamua hawa ndovu." Mnawakamua eh. Jamaa akatoka na ndoo. Watu wakamwambia hapana bwana, usiende Mutua, usiende. Tulia bwana, ndovu atakuua. Jamaa hakusikiza. Jamaa akatoka mbio akaenda kukamua ndovu. Wacha nikueleze kwamba dakika 2 zikisema ziishe, the only thing yenye ilikuwa inaonekana pale ilikuwa ni viatu vyake na overall yake ambayo ilikuwa ako nayo. Yaani jamaa alichangamkiwa na ndovu, design nyingine ilikuwa moto. Hadi leo hii anaitwa Mutua Mkamua Ndovu. Kwa sababu hiyo siku, kumbuka ni yani mioto iko kila mahali, jamaa wametulia, yeye ameenda ati anasema wao ukamua ndovu. Sasa jamaa aligongwa kumbo moja safi na ndovu. The next thing alijisikia baada ya siku kama 6 hivi akiwa Coast General, akiwa pale shughuli pevu. Sasa akawa anaulizwa, anakawa anahojiwa, anaulizwa, hii tabia yako ni bangi ama ni wewe ni chizi ama mbona ni nini ulikuwa unafanya? Si jamaa sasa akaanza kuexplain story yake, kuelezea vipi sijui ametoka Shimba Hills kule walikuwa wanakamua ndovu. Wacha nitakupigia hii story next time kwa sababu binti wake alifanya kitu ambacho ni cha ajabu sana, ambacho lazima kuja ukijue. Hebu stay tuned, stay tuned.